Yesu takasa katika jina la Yesu Kristo, amen. Shie tumekosea sana, ili taifa tumeenda kinyume ya mapenzi yako sana. Maombi yetu hatutaki iwe fujo, maombi yetu hatutaki iwe makelele, maombi yetu hatutaki kuwe derangement. Maana leo ni siku yako Bwana, siku ambayo umeamua kuonekana kwetu wazi, siku ambayo umeitika kusema na maisha yetu. Tusipoteze neema sababu ya dhambi. Damu ya Kristo iliyomwagika itusukule, tusukule Bwana. Tunatubu dhambi za 2024. Wengine alikuwa naimba kaacha juu ya kukwazika, wengine walikuwa washemasi wakafanya kwa uvivu, wengine walikuwa watoaji wakubwa wakavunjika moyo. Tulikula haki za wajane tu pande za kasha sabe. Mungu ulisema nilikuwa naombea hii Bukavu, basi mimi naileta kwako kuiombea leo. Samehe na guvernere, samehe serikali yetu, samehe wakula rushwa Bwana. Maovu yetu ikinuka kwako vibaya utapiga hii mwingine, lakini mimi nasimama kama mtu uliyeinua kwenye hii taifa. Samehe Baba, samehe, samehe mapastere, madhabahu tulizichafula Baba, utusamehe. Samehe wazazi wetu, samehe ndugu na marafiki. Asante kwa kutuitika, asante kwa kutakasa hii kilima, asante kwa kutakasa anga ya hapa, asante kwa kusamehe dhambi za siri, asante kwa kutuitika kila mtu, asante maana tumekuwa weupe sasa katika jina la Yesu Kristo. Shangilia Bwana kwa makofi yako. Ongeza makofi mwanangu, ongeza makofi. Bwana, oh my God. Nimesikia kama mbingu zimetukubali hapa. Unazania ni neno ya kidogo hili? Piga makofi kwa ajili ya Bwana. Haiko hivi njo tutatumika. Samahani kabisa. Haiko hivi njo tutatumika. Ambia voisin, haiko hivi njo tutatumika. Hii programu inakuwaka limoya kumwaka. Usifikiri kama mimi uko na mie kila siku. Bongo yako. Inaweza shuka hapa dakika mbili unasikia nishakuwa Kinshasa. Njoo mimi. Usifikiri kama ule niko tu naye pale mimi nitampata muda wote. Mie kweli. Mshangaa. Hivi Mungu ananileta na anakuleta, acha tuhudumiane hapa. Suseme amina pale. Sasa nimesikia mbingu zimetukubali hapa. Piga makofi ya yulu. Wamama wa vigelegele wako wapi hapa? Sema amina. Hauyakuwa hapa, pokea katika jina la Yesu. Kamata tena katika jina la Yesu. Piga makofi ya yulu hivi. Ongeza kelele. Sema amina. Haleluya. Acha Mungu afanye kile anataka leo. Upako irudishe pepo zipiga kelele hapo. Ule mwako anasema amen, ananitia moyo sana. Kwa sababu tuko hapa, hiyo onction ikamata ila Kivu nayo. Kama kuna ajali ingetokea, ishindwe, maana tuko hapa.
Haleluya. Kamata saa 38. Saa 38. Hii sasa ndio kafaa ya nyimbo. Tukiimba tuimbe tu katika roho, lakini usisimame. Nimeshakwambia hata nasikia bakia tu pale. Sababu najua kuna kitu iko na kitafuta. Sasa tayari kwetu siku ya kuokoa, Yesu alitimiza.
Akao katafutile kitu tena tata aka kanatafuta kope.
Piga mikono, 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 mikono.
Sema katika, sema amen. Kwa nini hauseme amen afu maneno ya hivi? Na Yesu asifiwe. Unaweza kuwa kumaombi lakini hauko mumaombi. Ulizia jirani, uko kumaombi wala uko mumaombi? Anasema ule uko na masifa, uliza mwingine, mwambie uko kupriere wala uko mupriere. Anasema mwambie uko kumulima wala uko mumulima. Anjilia, mwambie ndaona tu. Pokea ile neno. Tuseme amina pale. Tuseme amina pale. Leo kila pepo iliyokubana ikuachilie kwa jina la Yesu. Madawa za kifumu zimekuloga miaka ya mingi. Wamekupa sema tarumbeta, tarumbeta ita. Kazi za giza, falme za mapepo zianguke chini kabisa kwa uwezo wa jina la Yesu. Mkono wa Mungu isimame na mlosere prokai. Kemea kwa nguvu, kemea kwa nguvu, tumia mamlaka, haribisha. Sema katika, sema katika, kule nyuma katika. Sema amen. Ah? Aise, hakuna instrument. Sawa. Mbona nawaonea huruma kama mko mnasikia, mnasikia? Tunavikemea katika jina. Unapoachilia ile jina, tukikuiachilia kizembe. Ile ni jina inabeba power. Tunakemea kazi za wachawi katika
Jina la Yesu Kristo.
Wanaanza pata tabu. Sema amen.
Jina la Yesu Kristo.
Kamata mkono ya droite, tia juu hivi mkono wa kuume. Tia juu. Sema kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Sio kama unaimba, tumia mamlaka. Tumia mamlaka. Na mimi nataka niseme mlimani, hatubagui mtu. Yeyote ambaye anajisikia kuingia kwenye hii kundi ajiunge, ashuke tu. Mungu wetu atakuwa Mungu wake. Si mimi nawazia njovi. Sema kila hewa iliyonifuata mwaka wa 2024
Kila hewa iliyonifuata mwaka wa 2024
leo ndani ya sema hewa ya magonjwa, hewa ya vifo, hewa za kimashetani, sema sai toka.
magonjwa, vifo, mashetani, Haleluya.
Tia mkono ya droite juu. Ninaanza ona malaika wangu anapanda na mia yulu sana yulu. Ninasikia esprit yangu imekomala sana leo. Kuna pepo zinataka achilia watu sai. Mapepo iliyowatesa miaka. Wewe ndio utageuka protokoli ya mwenzako, kamata ule, saidia ule. Wewe pepo toka, achia mikono yako miwili juu. Nimezisikia nguvu za kawaida. Nimesikia anointing, kuna upako, pana mafuta niko nayo hapa na sitairudiana, lazima niitumikishe leo. Weka mikono yako miwili juu, kuna mapepo nataka kuachilia. Zile pepo za uselibateri, vile walipandaka mu mwili yako, vile walikalisha mu miome, mpaka kutia vya muestoma, mpaka wikalisha makatika
jina la Yesu Kristo.
Tia mikono miwili juu hivi. Unataka sema tu muniache. Ile kitu ndio utalalamika. Uilalamike kuzidia jirani. Sai hapa hakuna shemasi, kila mtu ageuke shemasi wa mwingine. Ukiona ndugu yako amekamachika pale, msaidie. Tuko kwa lore brokarashe la trasite fore pri the lights. Tia mikono juu, kuna mapepo nataka.
Achilia watu. Kuna magonjwa yanaenda achilia watu. Ile diabete tatoka leo leo. Utarudia umepona kwa jina la Yesu. Itajulikana kama Mungu ni Mungu wa kweli na mie ni mtumishi wake aliye hai. Moja, tia mikono juu. Mbili, utalalamika muniache kwa sauti ya kabambi. Uselibatere kuache, shomaje kuache, mashetani kuache. Tia mbili. Tatu, sema muniache. Wakuache kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Saidia ule, saidia ule, saidia ule, saidia ule. Saidia ule, saidia. Lore blokere pesikere. Mata sere bride fana. Pepo ziko pale, toka kwa jina la Yesu. Roto sikele bride fo, roshire bride. Yo, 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 yo. Roto sere bride fo. Roto ikipigela. Sema katika Sikia, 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 sikia. Tia mikono na shughuli zao za maisha, lakini Mungu amenikatisha yale yote ili niwe msaada kwa maisha yao. Nakwambia lazima ile migole ivale wake mu 2025 na kwenda kuachilia mafuta ya Bwana juu yako, ile mikono itashika mafanikio. Tia mikono yako miwili juu, Mungu aione. Kuwa nyuma ya ndugu yako akianguka na msaidia. Lore brokaidenas. Nimeona uwepo kule kwena shuka kule juu, kuna uwepo inashuka kule, haiko ya kawaida. Utasikia kuna kitu kiko kinakubulula uji kinakupeleka wapi? Unataka sema muniache. Moja, tia mikono juu. Mungu, uliniambia utafanya kitu leo Bwana. Baba, uliniambia kuna kitu utafanya. Hizi pepo zipige kelele. Kila pepo yenye iko hapa na yamuri ipige kelele, ilalamike, ilalamike moto. Mbili. Mbili. Muniache, mbili, mbili. Lalamika sana. Tatu, sema muniache. Wakuache, wakuache, wakuache. Wakuache kwa jina la Yesu.
Moto ishuke, moto ishuke, moto iwake pale. Tunaachilia moto pale. Moto
Piga fire.
moto iwake pale. Moto ingie kwa kila mtu hapa Bwana. Nguvu zako ziwake. Roho yako Bwana jimanifeste. Roho Mungu asimame. Roho Mungu asimame.
Lord,
Moto iwake, moto iwake.
light pige.
Katika nguvu za Mungu, katika nguvu za Mungu.
Yes, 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 yes. Yes, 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 yes.
Nguvu za Mungu zionekane. Nguvu za Mungu zionekane.
Amen.
Amen.
Tia mikono yako kukichwa yako, tia kukichwa yako. Leo Dieu tu m'avais dit que tu vas aider les gens. Tia mikono yako kukichwa yako. Sikia. Moto tayama moto. Mapepo itapiga kelele. Utakemea kwa nguvu sana. Kuna milima lazima ianguke. Sema moto! Moto, moto, moto ya Mungu. Wachawi wanaanza kukosa amani. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Mikosi yote ilikuwa inanifuata,
Mikosi yote ilikuwa inanifuata.
sitavuka nayo mu mwaka mpya.
Sitavuka nayo mu mwaka mpya.
Na ikatala kwa jina la Yesu.
Katala kwa jina la Yesu. Kila mkanyaga leo.
Kila aliyenionea ninamkanyaga leo.
Kila aliyenionea Mkanyaga leo.
Kila aliyenivamia ninamshinda leo.
Kila aliyenivamia Mshinda leo.
Piga mikono, kemea wakanyage.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mara saba pale kwenye uko, ruka mara saba. Piga kelele. Sema amina. Na nimeshasema hakuna wa kuongoa mamlaka yao. Amina ya kabambi. Sikiliza hii ufunuo. Nataka nikutoshe msingi ya familia yako. Leo hapa tutaombea mafamilia. Kama familia wanajifanya vibaya sana.
Bonjour kaka. Wana kula.
Sisi ndio tunawakeshea wao maporo maporo. Sasa hatuwaombee leo. Kwa sababu wanavipendaka wamebakiana, sisi tutavitoka ndani. Mimi nakwambia hakuna cha kuombea familia yako, wewe unielewe. Kila tukiombea mshapata nini maombi? Habai kama maombi yako ndio inachukua. Hivi wanapenda zile laana wao wazibakiane. Mboga like mzito. Yaga wewe. Ambia jirani kiroho haina calculatrice. Haleluya. Juu utakwambia wase bosi aone kiroho haikalikilaki. Baliniletea papa ni muombe kwa na ni ushuhuda niliwapa sana. Alikuwa na mgongeo. Mungu akaniambia nimwambie aruke mara tatu anapona. Akaniletea kwanza. Akaanza komsa. Nikamwambia zinabakia mbili. Dejo sharuka. Mimi si français. Lakini na neema ya Mungu. Sasa kiroho haina calculatrice. Mimi nakwambia sema mimi natoka ruka mimi. Ruka wewe. Au ruka. Unamulani polo. Ile ndio geste prophétique. Kadri unavyoruka kweli na unatoka kwa jina la Yesu. Mwile usaibatee sema natoka kwa jina. Baba, Baba, usiniache Baba. Unakuwa bakia kukomante mamarshe ya Barca vile français. Na wenzako biko wanasinye makontra ya ma 2700 dollars. Sasa leo ruka sema natoka kwa jina la Yesu. Mwenye haruke ni mulozi. Maki anavipendaka. Sema natoka kwa jina la Yesu. Kuna mtu anatoka pale. Kweli na unatoka. Mambo ya imani sasa ni dossier ingine. Ambia voisin utakiaka niheshimilia muvile. Piga kelele. Sema laana ya kizazi yenye ilitafuna baba yangu, ikatafuna mama, mie haitaniweza. Katika watu wa imani walalamike kidogo nisikie. Mbingu zinajua kama tuko hapa. Mbingu inajua. Na Bukavu yote na kama mtu umeelekea Bwindi leo. Yaani sehemu pa kwenda ilikuwa fasi moja leo Bwindi. Hakuna pengine. Hivi mbingu zimetukubali hapa. Tuondoke na kolize. Prophesy. Nanianza sasa.
Toko wanajuliana hivi sasa. Unasema aje mwe anatokea veti ni aje? Si Mungu na wewe akuone. Haukukia reve yako. Sasa hivi mtu anasema Mungu na mimi nione niko hapa. Na mimi fanya nini? Ange pale maisha kwa wapi? Ni watu wanatoka pale. Ameniona. Amen. Sema. Oh, ameniona. Ameniona. Niko nasema tutoke kwenye misingi ya familia. Niko nasikia jina ya mateso ni nani? Mimi nauliza hivi sasa, tumwache kwa misingi ya mateso kweli? Sema leo. Sema leo. Misingi ya familia yangu. Nasema naitoka ndani. Wafalme wa Pili sura yake, Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 18. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Mbona kule kwa toka amena? Kule ngambo akaduru amena haiko. Muko Bizimana, muko Nyanteni. Tunasoma katika jina la Yesu. Itakuwa kama vile yule mtu wa Mungu alivyomwambia mfalme, vipimo viwili vya shairi kwa shekeli na kipimo cha unga mzuri kwa shekeli, ndivyo vitakavyokuwa kesho panapo saa hii katika lango la Samaria. Na yule akida akamjibu mtu wa Mungu akasema, sasa tazama, kama Bwana angefanya madirisha ya mbingu, je, jambo hili lingewezekana? Akasema, angalia wewe utaliona kwa macho yako, lakini hautakula. Ikampata hivyo hivyo kwa kuwa watu wakamkanyaga langoni akafa. Bwana tusamehe. Nataka kufundisha neno inasema Mungu anakuja nyuma ya neno ya aifanye nini? Kibodi punguza sana. Mwambie jirani, Mungu anakiaka nyuma ya neno ya mtumishi. Iko swali ikala karibia wa masifa. Wa masifa ndio likala naye. Ambie Mungu anakia nyuma ya neno ya mtumishi wake. Juu aitimize. Sema amen. Kwa nini nakufundisha hili neno? Ni neno la utangulizi ili kwamba nitakachokikiri kwako uamini kama ni Bwana amesema. Niko na nani? Mungu iko na namna ya kutumika. Mungu akitaka fanya kazi, anatwalaka werevu, anabachia pembeni, anatwala bajinga, anawatumikisha. Siku tu utaona unaanza jifamu iwayo ya Mungu, unaanza toka mlisi. Mungu anapenda uingie mbele yako, mwambie Baba, siuwe kitu nijulishe. Si kwa kupita niambie. Siwe vinaendeka kae nisaidie. Akikuona vile anafanya. Sema amen kama niko na wewe. Namna ya Mungu ya kutumika. Mungu ashuke ovyo ovyo, ashuke kila fasi. Anaangalia kuna maana, kuna sababu, kuna lazima ya mie kuya. Akiona kuna lazima na kuya. Na lazima ya kwanza ni hii. Mungu anaangalia taifa liko tayari kupokea. Kuna mwingine aweza shangala kuya hapa. Hii jua imupige juu ya buyuwa. Aseni mimi naangalia tu kama vienda tapata watu. Hawa ni mapopo. Usini balance mie, muone aliyeniita. Hii kazi huwezi kujiita. Punguza tena kidogo volume mwanangu. Mungu akubariki sana. Sema amen. Mungu juu afanye kitu. Kia kwanza anakuja nyuma ya neno lake. Juu Ndio maana Mkristo mwenye anajua neno la Mungu anajua kwa kumkamatia Mungu. Wakati mwingine Mungu akufanyie sababu unaomba, lakini auombe katika neno. Maneno yangu mimi na wewe inaweza isiwe na nguvu mbele ya Mungu, lakini maneno yake ina nguvu. Anaweza asisikie vyangu, lakini amesema nikumbushe vyangu mie Mungu ndavifanya. Tuseme amen. Mbona amen haiko kule vi? Mungu akiona neno yake fasi, anakuyaka nyuma ya ile neno kuitenda. Ndio maana Mungu akitaka kukutendea, kia kwanza kiatafanya, atakupatia kwanza neno, kisha akuye nyuma ya ile neno. Ndio maana unabii iko na nguvu, kwa sababu inakia kuandaa kuvyotakuwa. Vyenye niko leo ni vyenye aliniambia jana, na vyenda kuwa kesho ni vya ataniambia leo. Mbona uelewe? Vyenye huko ni vya alikuambia miaka ilipita, na vya atakwambia leo ndio vya atakuwa kesho. Tia mkono ile, ambia Mungu, sema na mie ninaacha na wewe. Tuseme amen. Acha niende na ubiri na niko naongea kitu. Baba, pa mkono yako hivi. Huwa mpi. Sawa? Mungu anaweza kupatia safari ya mbali. Uiombee na kuona Ulaya bro. Sasa si hivi vingine, mimi nimepita. Nasema hivi, Mungu akitaka pia kukutendea hakuye kama radi. Anaanza tuma kwanza neno yake maisha yako. Unaanza ipokea. Unaanza jua Bwana amesema hivi. Hivi alivyo na wanatusabwa. Merdi wa sita. Mungu anaenda bariki mikono ya Merdi katika.